Watu sita wamekamatwa huku zahanati 44 zikifungwa ghafla katika kaunti ya Nakuru kufuatia msako mkali wa hospitali ambazo hazijazingatia masharti yaliyowekwa na baraza la madaktari nchini KMPDC. Baadhi ya hospitali zilizofungwa zilikuwa zinauza dawa zilizoharibika na kutozingatia masharti ya afya ya umma, kama anavyotuarifu Marianne Nyambura.
Kwa siku nne mfululizo, baraza la madaktari nchini KMPDC na maafisa wa kaunti wamefanya msako dhidi ya hospitali za kibinafsi zinazovunja kanuni za utendakazi katika kaunti ya Nakuru. Katika hospitali hii ya Rafiki iliyoko Nakuru Magharibi, wahudumu hapa wamepakia dawa zilizoharibika kwenye rafu na kuhatarisha maisha ya wagonjwa.
We alert the Pharmacy and Poisons Board to take action on those who may have expired drugs to ensure that they are safely disposed as per the protocol set out by the Pharmacy and Poisons Board.
Hospitali ya NEM Nakuru Magharibi, friji hii imejaa sampuli za maabara zilizooza. Kabla ya msako huu, hospitali hii ilikuwa inaendeleza shughuli zake za kawaida, lakini ikafungwa ghafla.
We had visited over 260 health facilities of various categories, and out of this we have found 44 that were not compliant to the standards that have been set, and these 44 have actually already been closed. In addition, we found another 16 that were found not compliant to some of the standards, and the sections that were found non-compliant have also been closed in those facilities.
Watu sita wamekamatwa kwa tuhuma za kuwatapeli wagonjwa kuwa wao ni madaktari bila vyeti vya usajili au kuwa na elimu ya udaktari.
Don't allow anything they can.
Msako huu unaendelea kote nchini. Hospitali zaidi ya 200 zimefungwa kwa muda wa miezi 7 na watu 60 kukamatwa, huku baraza la KMPDC likiwaonya Wakenya kutotafuta matibabu kwenye hospitali zisizokuwa na leseni. Marianne Nyambura, Runinga ya Citizen.